Wakati sakata la wananchi Yanga kwenda CAS likiendelea kwa gumzo, imefahamika kwamba katika ratiba ya mashauri yanayoshughulikiwa na CAS hivi sasa, kwa maana ya ile mahakama ya usuluhishi wa kimichezo kule nchini Uswizi, hakuna shauri lolote linalohusiana na klabu ya Yanga kuanzia Machi 20 mpaka Aprili 29. Vinginevyo labda itokee ratiba nyingine, ama pindi utaratibu wa uandikishaji wa shauri hilo utakapokamilika itawekwa katika orodha ya kuanzia Aprili 29 kwenda mbele. Lakini hivi sasa taarifa iliyoonekana kuchapishwa na CAS kupitia tovuti yao inaonyesha kwamba kuanzia Machi 20, yani leo hii Machi 20 mpaka Aprili 29, orodha ya mashauri yaliyo tayari kusikilizwa, shauri la Yanga dhidi ya bodi ya ligi ama Simba Wekundu wa Msimbazi halipo katika mashauri hayo pale kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS. Kabla tujaendelea zaidi, ni vyema ukafahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na mabasi ya Jada Luxury Coach yanakuhakikishia usafiri kutoka Dar es Salaam, Moshi mpaka Arusha, na siku zote safari zake huanzia Mbande, lakini kuna vituo maeneo kama Shekilango na kwingineko. Mabasi ya Jada Luxury Coach ni kama ndege za ardhini, ni mabasi ya kisasa yanayokufanya ufike safari yako ukiwa huna uchovu wowote. Ndani ya mabasi hayo kuna huduma ya matangazo mubashara ya Azam Media ambayo hukuhakikishia kutazama mechi mubashara za Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya kule Hispania La Liga, ligi ya Ujerumani Bundesliga na matangazo mengine ya Azam kama sinema zetu, tamthilia na kadhalika. Lakini vile vile mabasi ya Jada Luxury Coach yanakupa huduma nzuri ya usafiri wa mizigo na vifurushi. Vifurushi vyako, mizigo yako unaweza ukaisafirisha kwa salama, kwa uhakika na kwa wakati kupitia mabasi haya ya Jada Luxury Coach. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kufanya booking kwa ajili ya usafiri wako na mizigo yako. Inafahamika vizuri kwamba Yanga imeeleza wazi dhamira yake ya kwenda CAS na inaelezwa kwamba imeshafanya hivyo kupinga kile kilichoelezwa na bodi ya ligi kwamba imeahirisha mechi iliyopaswa kucheza tarehe 8 kati yao dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Uamuzi huu wa bodi ya ligi kuahirisha mechi hiyo ukapingwa na klabu ya wananchi Yanga. Badala yake Yanga wanataka pointi 3 na mabao 3 kwa sababu wanachoamini ni kwamba hakukuwa na sababu za kimsingi za kikanuni za mechi hiyo kuahirishwa. Wao licha ya kwamba bodi ya ligi ilitangaza kusitishwa kuahirishwa kwa mechi hiyo na kusubiri kutangaziwa tarehe ya kuchezwa kwa mechi hiyo, Yanga walikwenda uwanjani, inafahamika vizuri, katika siku hiyo ya tarehe 8, ingawa mechi haikuwepo. Sasa ukiangalia orodha ya mashauri yanayoshughulikiwa na CAS kuanzia leo hii Machi 20 mpaka mwezi ujao Aprili 29, yako mashauri 21. Yes, mashauri 21, na kati ya hayo hili linahusiana na Yanga, hili linahusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya bodi ya ligi kwa uamuzi wake kuahirisha mechi hiyo na kutaka pointi 3 na mabao 3, si miongoni mwa yale mashauri 21 yatakayoshughulikiwa katika kipindi hiki kwa mujibu wa orodha ya mashauri yatakayosikilizwa iliyotolewa na CAS. Inafahamika vizuri kwenye kile ambacho Yanga wanakipinga na kwenda kukipeleka CAS kinatazamiwa kuwa katika divisheni ya rufani, kwa sababu CAS ina divisheni 4. Kuna divisheni ambayo ni ya kawaida wanasema ordinary division. Kuna divisheni inayoshughulikia rufani ndiyo ambayo inatazamiwa Yanga watakwenda hapo. Kuna divisheni pia inashughulikia anti-doping ambayo yenyewe inashughulikia matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mashauri yake huwa yanafikishwa kwenye divisheni ya anti-doping. Halafu kuna ad hoc ambayo yenyewe huwa inashughulikia migogoro, inasuluhisha migogoro inayohusiana na michuano inayoendelea kwa wakati husika kwa haraka. Kwa mfano, wakati wa michuano ya Olympic migogoro ikiibuka, basi ad hoc division ndio inayoshughulikia. Sasa kwenye divisheni ya rufani ni ile ambayo inashughulikia maamuzi ya kimichezo yanayopingwa na wadau. Hili la Yanga bila shaka lazima litakwenda, kama linakwenda CAS basi ni kwenye divisheni ya rufani inayoongozwa na rais wake aitwaye Corinne Schmid-Doza, raia wa Uswizi. Lakini kwenye orodha hii ya mashauri 21 kinachoonekana ni kwamba kwa mfano Machi 20 miongoni mwa mashauri yanayoshughulikiwa ni ya klabu ya Atletico Paranaense ya Brazil dhidi ya Olympique Lyon ya kule nchini Ufaransa, miongoni mwa mashauri ya Machi 20. Lakini Machi 21, miongoni mwa mashauri yatakayosikilizwa ni pamoja na lile linalohusisha shirikisho la mpira wa miguu nchini Kosovo, shirikisho la mpira wa miguu nchini Romania dhidi ya shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya UEFA. Yes, Kosovo kuna Romania, Kosovo, Romania dhidi ya UEFA. Mashauri yatakayosikilizwa Machi 21. Orodha hiyo inaenda mpaka Aprili 29. Aprili 29 ambapo shauri itakayosikilizwa Aprili 29, 2025 linaonyesha kwamba ni shauri la mchezaji Matias Rojas Romero dhidi ya klabu ya Corinthians ya kule nchini Brazil. Yes, mchezaji Romero vis-a-vis Corinthians ya Brazil. Haya ndiyo mashauri 21 ambayo yapo katika orodha ya yale yatakayoshughulikiwa na CAS kuanzia Machi 20 leo hii mpaka Aprili 29. Je, shauri la Yanga litaingia katika orodha ya yale yatakayosikilizwa? Litaingia lini? Hilo ni swala la kusubiri, ama busara itatumika na kuhakikisha swala hilo linamalizwa hapa hapa nchini. Yote hayo ni maswala ya kusubiri. Huyu mwanamama Madam Corinne Shimidhoza ndiye rais wa divisheni ya rufani, ambapo swala hili litakapofikishwa au litakapokuwa tayari limesajiliwa, maana yake litatafutiwa wasuluhishi ili kulishughulikia kwa kuhusisha pande zote husika, kwa maana ya kwamba Yanga ambao watakuwa wameripoti, lakini pia na wale wanaolalamikiwa. Bila shaka bodi ya ligi iliyotangaza kuahirishwa kwa mechi hii ni bodi ndio yenye mamlaka ikaahirisha mechi hii, lakini ni mechi inayohusisha Yanga dhidi ya Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huenda wahusika watakuwa ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, kati ya wale watakaohitajika kwenye division ya rufani pindi shauri hilo litakapoanza kusikilizwa na kutafutiwa ufumbuzi. Cha kusisitiza tu ni kwamba mechi hii ina umuhimu sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2024-25. Bila shaka mshindi wake, matokeo yake katika mechi hii ya watani wa jadi mzunguko wa pili ambayo bodi imetangaza kuiahirisha yatakuwa na athari kwenye msimamo, kwa sababu mpaka sasa timu hizi mbili Yanga na Simba watani wa jadi ndizo zilizopo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ndizo zenye nafasi kubwa za kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, kwa sababu hivi sasa zote zimecheza mechi 22 kila moja. Yanga iko kileleni na pointi 58, imefunga mabao 58, imeruhusu mabao 9. Simba inafuatia katika nafasi ya pili, nayo imecheza mechi 22 kama Yanga, lakini ina pointi 57, imefunga mabao 52, imeruhusu mabao 6. Timu inayoshika nafasi ya tatu kwa msimamo ligi kuu Tanzania Bara, unaona hapo ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni Azam. Lakini Azam ukipiga mahesabu vizuri, mechi zilizosalia ikishinda zote, maximum points ama idadi ya juu ya pointi itakazotimiza ni pointi 69 ambazo Yanga imebakiza pointi 11 tu ili kuzifikia. Simba imebakiza pointi 12 tu ili kufikia pointi 69 ambazo ndizo kiwango cha juu, ndio ukomo wa Azam wa idadi ya pointi inazoweza kutimiza. Kwa sababu hiyo kimahesabu unaona timu zenye kiashiria cha kuwa na nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa wa msimu huu ligi kuu Tanzania Bara ni Yanga na Simba, ingawa bado Azam wanayo nafasi, Singida Black Stars wanayo nafasi kwa sababu mechi hizo zilizobaki bado hazijachezwa. Ila kwenye mahesabu ya kimakaratasi wenye nafasi kubwa ni Yanga na Simba. Sasa kwa tofauti yao ya pointi moja, maana yake ile mechi baina yao ndiyo inayopaswa kutoa mshindi, kwa sababu tunaposema mechi zote zilizosalia kwenye mechi 8, maana yake unakuwa umehesabu Yanga itakapokuwa imeshinda zote ni pamoja na mechi hii dhidi ya Simba endapo itachezwa. Tunapozungumzia Simba imeshinda mechi zote ni pamoja na mechi hii dhidi ya Yanga ambayo bodi ya ligi imeiahirisha. Pindi itakapochezwa matokeo yake ndiyo yatakayoleta mshindi. Lakini ikitokea maamuzi yakatolewa mezani, Yanga wakafanikiwa kile wanachokitaka sasa, pointi 3 mabao 3, maana tayari itaiacha Simba kwa pointi 4. Unaona ni namna gani mechi hii imekuwa na umuhimu. Lakini ikiamuliwa vinginevyo kwamba bodi ya ligi ikasisitiza mechi irudiwe, alafu siku ya siku Yanga isipeleke timu kama ambavyo imetangaza dhahiri kwamba haiko tayari kucheza mechi nyingine na Simba, kwa sababu tarehe 8 ilipaswa kuchezwa na hakukuwa na sababu yoyote ikikanuni ya kuisimamisha. Maana yake kuna uwezekano Simba ikapewa pointi 3 na mabao 3 kwa Yanga kutofika uwanjani, na kisha Utaratibu mwingine wa kutekeleza kanuni za ligi kuu utafuata, lakini wakati huo Simba itakuwa imenufaika kwa pointi hizo na kuwa na uwezekano wa kuwa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa nimejaribu kugusa tu scenario mbalimbali, uwezekano wa kile kitakachotokea, lakini kimsingi ni mechi muhimu kwa mustakabali wa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa 2024 2025. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jaziran. Bye bye.